Kama unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Mtazamaji wangu wa Njombe TV Online, leo hii tunakuletea matukio makubwa mawili ambayo yametikisa vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania, na moja ni huko Tanga na kwingine ni huko Dar es Salaam. Fuatilia nami kwa simulizi hii. Leo hii tunaanza pale mkoani Tanga. Mtoto wa miaka 9 akamatwa kwa tuhuma za kumuua mwenzake mwenye umri wa miaka 9. Jeshi la polisi mkoani Tanga linamshikilia mtoto wa miaka 9 mkazi wa Mji Mpya Hale wilayani Korogwe ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Kichangani kwa tuhuma za mauaji ya Ali Halifa Bakari mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 3 shuleni hapo na mkazi wa Msalo Hale. Akizungumza na chombo kimoja, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amesema mauaji hayo yametokea majira ya saa 8 Januari 28 baada ya wanafunzi kutoka msikitini. Amesema tayari maafisa wa polisi wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wilayani Korogwe wamefika katika eneo la tukio kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kamanda Jongo amesema mwili wa marehemu umekutwa na majeraha mengi sehemu mbalimbali, hivyo uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini kama tukio hilo limefanywa na mwanafunzi huyo pekee. Kwa upande wake, mwalimu mkuu Riziki Selunga tu amesema watoto hao wameruhusiwa muda wa saa 6:15 mchana. Dar es Salaam. Watu wawili wamefariki dunia na wengine 8 kujeruhiwa katika ajali iliyosababishwa na lori lililowafuata abiria katika kituo cha daladala Kimara Sukani jijini Dar es Salaam. Akizungumza na moja ya gazeti nchini Tanzania leo Ijumaa tarehe 28 2022, kamanda wa jeshi la polisi kamanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema watu hao walikuwa wakisubiri usafiri katika kituo hicho. Amesema ajali hiyo iliyosababishwa na lori limehusishwa na baadhi ya vyombo vingine vya usafiri ikiwemo daladala, bajaji pamoja na pikipiki. Watu wawili wamefariki dunia na wanne wamepata majeraha, wengine wamepelekwa hospitali ya taifa Muhimbili na wengine wamepelekwa Mloganzila, amesema Kamanda Muliro. Kamishna msaidizi wa polisi na usalama barabarani ICP Abdi Sango ambaye aliyefika katika eneo hilo la tukio, katika mahojiano yake na moja ya gazeti amesema ajali hiyo imehusisha watu wa vyombo vya usafiri. Dr. Mambo Maxon wa hospitali ya Benchi Naye Dr. Mambo Maxon wa hospitali ya Bochi iliyopo Kimara kwa Msuguri amethibitisha kupokea kwa majeruhi watatu katika hospitali hiyo ambayo ni wanawake. Kweli tumepokea majeraha kutoka katika ajali ya Kimara Suka na tunaendelea nao kwa kuwapa huduma katika kitengo cha dharura. Majeraha hawa wameletwa na Wasamaria wema, na hili imekuwa ikijitokeza, wakiletwa tunawapatia matibabu, baadaye tunawajulisha polisi, wanakuja na yote hiyo inatokana na hospitali yetu kuwa karibu na barabara hii, amesema Dr. Maxon. Shuhuda wa ajali hiyo Juma Omari amesema lori hilo lilionekana kusogea kwa kasi, baadaye liliwavaa watu waliokuwa katika kituo cha daladala wakiwemo madereva bodaboda. Ajali imetokea mapema saa 12 asubuhi hapa kituoni na watu walikuwa wamesimama, wengine wanasubiri kuvuka barabara, wengine wanasubiri daladala na kuna bodaboda walikuwepo hapa, amesimulia shahidi huyo Omari. Nje ya hospitali ya Bochi waliokuwepo ndugu wa majeruhi hao, wengine wakiangua vilio. Mmoja wa ndugu amesema aliyepata ajali ni dada yake ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Nyerere iliyopo Magomeni Usalama, Dar es Salaam. Dada yangu mimi jamani, katika mkono sijui nafanya nini mimi jamani, pochi yake anayo askari, ina bima ya afya ndani yake. Baada ya mama huyo kupaza sauti hiyo, Kamanda Isango alimwamuru askari wake mmoja kuwasiliana na afande aliyechukua mkoba huo na kuleta hospitalini hapo.
Na mfuatiliaji wetu wa Njombe TV Online, na hayo ndio yalikuwa matukio makubwa leo nchini Tanzania, na kubwa zaidi ni huko Tanga na huko Dar es Salaam. Mungu awarehemu wale wote waliokufa kwa ajali ya lori hilo na mwenzetu huyo aliyeuawa huko Tanga. Rest in peace kwa wote ambao wamefariki. Usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Njombe TV Online. Subscribe, like, comment na kushare. Utakuwa umetisha sana.